Yaani kabisa wewe unakubali kukabwa mtaa huu? Eh? Afu mwenyeji afu watoto wadogo sasa. Tumewalea wenyewe. Eti sile Samu.
Yaani mwenyewe nimeshangaa. Yaani unakabwa na watoto wadogo kama wale. Au kwa sababu wana suti hizi.
Yaani kwa mfano kama mimi Kisingae eti nikabwe kabisa na watoto wadogo.
Wewe unaongea sana, unaongea sana. Wewe unajua wao kimewakuta nini? Au unajua nini kimenikuta? Mimi sijakabwa wewe.
Wewe unavyoonekana hata chamoya anakukaba wewe.
Amkabe nani? Oh, kuna mtoto mmoja alikuja mbele nikakita, nikapiga flank kick, nikasikia analia, oh, wananchi ni matoeni, nikamwacha, nikakamata huo. Mimi nimekabwa.
Wapi umemkamata wapi? Watu wamekuburuza. Wamechukua mpaka 10,000 yako nimesikia.
Umbea. Mimi namiliki hela mtoto hata umbea, unachonga sana. Wewe hujui kitu.
Unaleta masiala.
Masiala gani?
Wewe utapitiwa wewe.
Wanampitia kweli huyo.
Mnachonga sana nyinyi.
Acha kuzingua wewe ukikabwa wewe.
Pole sawa bwana.
Habari zenu jamani.
Na
Safi, karibu.
Safi.
Karibuni.
Ah, karibu.
Karibu wese. Karibuni.
Safi, mambo zenu.
Safi, safi mambo.
Mambo Side.
Kwema.
Kwema.
Asa karibu dada zangu. Karibuni sana.
Asante Side.
Mbona mmetokea huku vipi?
Yaani tumechoka, tumezunguka. Tulikuwa tunatafuta chumba ndugu yangu.
Chumba?
Eh.
Sasa unatafuta chumba bila dalali?
Yaani hapa hivi ndo tumesema ngoja tuje kwa mshikaji wetu kijiweni hapa Side, labda utatusaidia.
Pole sana ndo mmetokea hivi nini? Maana mmetokea hivi.
Tumezunguka, yani tumezungushwa mpaka tumechoka.
Da.
Tukasema tuje kwa mshikaji wetu hapa Side.
Karibu ni sisi tupo hapa, tupo na rafiki zangu hapa. Kuna Kisingai, kuna Samu hapa. Labda niulizie wenzangu kuhusu masuala ya chumba, maana mimi sielewi. Vipi Samu?
Unajua wanabati? Yaani hapo kwenye chumba hapo. Unajua wanabati? Mna bahati? Ah, mmepata chumba.
Umepata?
Ah, umepata.
Kaka, tumepata kivipi? Mbona tukuelewi? Kwani wewe dalali?
Dalali? Mimi faza house wewe, mimi na mjengo.
Jengo?
Unajua kitu? Mimi na mjengo. Ushanielewa? Sema kuna kichumba fulani hivi kina malumalu afu kimeenda kwa juu lakini kina mdirisha mkubwa, sijui kitawafaa.
Sasa hicho si ndo kizuri?
Eh?
Kwa ile joto la Dar es Salaam, yani ile dirisha nikifungua tu hata bila kuwasha feni.
Ah, mna bahati sana. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shazi.
Shazi. Yaani kwa mfano pale kwangu wewe ndo mke wangu yani. Ningekufanya mama mwenye nyumba.
Ushaanza kuwatamani tena au vipi?
Samani jamani, nyinyi ila mnaongea. Hey! Mwenzenu kakaa kimya maskini. Mpole mpaka raha jamani.
Yupi mpole?
Ndugu yangu wewe mpole. Wewe mpole. Wewe mpole. Wewe. Pole.
Unasema mpole Kisingai?
Hebu samani kaka, unaitwa nani?
Naitwa Kiss.
Kisi wapi wewe unajikomba tu.
Kisingai.
Eti kisi.
Yaani jina gumu hata kwenye movie sijawahi kuliona. Acha kujihensamisha. Hamna cha upole hapo. Tuachane na hayo. Umeona? Sasa pale kwangu, yani kwa mfano, kama kwa mfano wewe ungekuwa ndo mke wangu yani. Ungekuwa na mwanamke mzuri kama wewe. Ah, yani pale ungekuwa mama mwenye nyumba, mimi nakuachia mjengo kwa sababu unajua hata kwenye kudai kodi. Unajua inaniumaga kwenda kuwagongea watu. Yaani wanaona kana wataka wale watoto wa kike. Yaani unajua ukimgongea gongea wadai kodi yako, wanaona kana wataka. Lakini nikikukabidhi wewe kama mwenye nyumba basi nadai kodi wewe.
Wewe nini sasa hapo? Ushaanza mambo yako sasa.
Yaani nyinyi jamani, mkakaa tu mwenyewe mpole, mnamsema. Na sasa sijui kaenda wapi, maana toka muda huo mpaka sasa hivi hata hajarudi.
Mpole wapi wewe, mpole wapi?
Kaka kaenda wapi? Maana katoka muda.
Sana mambo yake bwana.
Ameingia hapo, ila na mambo yake vijana, unakuta labda ameenda kumpiga mtu ngeto kwa vipi sababu?
Mkabaji tu lile. Itoto la Moscow.
Mbona naona muulizia sana au ushamuelewa nini?
Jamani samani, eti chooni wapi?
Ah, chooni eh? Ah, hapo unaingia basi hapo kushoto hapo. Utakuta choo upande wa kushoto kuna mlango wa blue.
Choo ni kweli lakini angalia mkabaji yule.
Asanteni.
Take care baby.
Tangazo, njia unayoenda kuna robali za mbao. Hatutaki lawama.
Kwa makini huko.
Acha kapige roba mbao. Wakikaambiwa hapa elewi.
Maana atajichanganya.
Wana roba zao zile za kwa ubao na misumari misumari akiweka shingoni hapa.
Lakini
Hautoki.
Mama. Hata chochote kwenye simu.